Young Lunya ameamua kuwajibu rappers ambao wamekuwa wakimbeza na kumponda kwamba sio mkali wala nini. Na hii imekuja baada ya mwenyewe kuachia ngoma yake mpya Freestyle Session 6 ambayo imetoka siku kadhaa zilizopita. Lakini baada ya kuachia ngoma hii aliandika kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story kwamba kwenye hii freestyle amewachana marapa wote wa kizazi hiki, lakini anashangaa mpaka sasa hakuna hata mmoja aliyemjibu. Anataka wamjibu haraka haraka kwa sababu atakuwa hana muda tena. Alitoa siku kadhaa za hawa rappers kusema chochote kitu kujibu Freestyle Session 6 ambayo yeye ameitoa. Sasa marapa wengi walikausha kiukweli. Miongoni mwa rappers ambao wameamua kujitoa muhanga kumjibu Young Lunya ni rapper Toxic, ambaye naye unaweza kusema ametajwa kwenye ile Freestyle Session 6 ya Young Lunya. Inawezekana kwa ule mstari unaosema kwamba mtoto kama Abi unamleteaje utoxic. So pengine Young Lunya alimaanisha kwamba mtoto kama Abi unamleteaje masuala ya kumtreat vibaya, usumu na vitu vingine. Labda hakumaanisha Toxic rapper, lakini Toxic hajajali kama kalengwa ama hajalengwa kwa sababu tu ya kile ambacho Young Lunya alikiandika akisema kwamba anataka rappers wa sasa hivi kwa sababu amewachana wote kwenye hii ngoma yake, basi wamjibu. Toxic ametoa diss track yake ambayo anaiita Me, au sio? Bonge moja la track ipo kwenye YouTube channel yake. Wewe andika tu Toxic Fuvu Me, utaipata hiyo ngoma na utasikia namna ambavyo Toxic kammaliza Young Lunya humo ndani. So mambo hayajaishia hapo. Moni Central Zone Malume yeye alikwenda kwenye page yake ya Instagram, hakutaka mambo yayo mengi sana. Alichokifanya aliandika tu kwamba since Malume 24 itoke hakuna ngoma nyingine yoyote ya rap iliyofika namba 4 trending. Sasa nikikaa najiuliza ni usingizi mwingi au kukosa ubunifu wa maneno unafanya vijana wana stack au mashabiki hewa waliofurika kwenye akaunti zao. Maana nilipoteza account na nikaanza kumwaga moto upya. Hashtag no Tanzanian rapper can freak with me, with Malume, punchline, delivering, midundo, wordplay, hadi matamshi nimeshindikana. Hashtag Dodoma City on top. Au sio? So hapa Moni anasema kwamba hawa rappers wana mashabiki hewa, mashabiki feki. Yeye hata kama alipoteza account amerudi ya YouTube, amerudi na bado anaendelea kuwasha moto. Ngoma yake imetrend, imefika kwenye nafasi ya 4. Alitoa muda mrefu kidogo kabla hata ya Freestyle Session 6 ya Young Lunya. So baada ya haya yote kutokea, Young Lunya amekuja kwenye page yake ya Instagram kupitia Insta story na kutoa majibu. So sijui haya majibu yanakwenda kwa Moni Central Zone ama Toxic, kwa sababu Toxic kwenye ngoma yake kuna line anasema kwamba Young Lunya hana mashabiki, au sio? Anamchana pia kwamba amekuwa akicheza kwenye radio ama kupigwa sana kwa sababu tu ana connection, lakini sio kwamba ana watu wengi wanaompenda. Na akaponda mpaka sura sijui, akasema bora tuwaheshimu wanyama, lakini mbuzi wa kweli tunaowala hawa kama nyama wangekuwa na sura kama Young Lunya, basi hakuna mtu ambaye angekula mbuzi. Au sio? Ni miongoni mwa lines ambazo zinapatikana kwenye hiyo diss track ya Toxic. So Young Lunya amekuja kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story ameandika, Bongo kila mtu anayefanya vizuri ndio sio mkali. Yaani mtu ukiwa na mashabiki kisoda ndio mkali. Ukishatengeneza mashabiki wengi unakuwa wa kawaida tu, anabebwa. Kwani nyie wazito mbona hambebeki? Toka hapa. Akaweka emoji za kucheka. Sehemu nyingine ameandika, na bado hamjasikia kitu, we just getting started. Ameweka emoji ya mbuzi hapa. Sehemu nyingine ameandika, track yangu Freestyle Session 6 ipo namba 4 trending music Tanzania, katikati ya mapiano zinazohit Tanzania, na ni freestyle tu, imagine. Ameweka na emoji za kucheka hapa. So ndo hivyo, hicho ndicho ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wa hip hop hapa Tanzania. Kila mtu akijaribu kuonyesha umwamba. Young Lunya alitoa hii challenge kwa rappers kumjibu, lakini so far nimekutana na diss track moja tu iliyomjibu ya Toxic Fuvu, ambaye yeye amemchana vibaya sana humo Young Lunya. Kama umesikiliza track ya Toxic basi utakuwa na vingi vya kusema kwenye sehemu ya comments. Lakini kama hujaisikiliza nenda kaisikilize kwa sababu Toxic ameonyesha umwamba kweli. Kaamua kujilipua kumjibu jamaa. Moni Central Zone ameamua tu kutia vijembe kwa kuandika caption kama hiyo ambayo umesikia. And then Young Lunya amekuja na majibu kama hayo hapo. Niambie una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments, lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get